Asante dada. Sema huku Marekani jamani ni pazuri. La. Mwache mtoto kama amelala, mwache, usimsumbue. Acha tu tuongee kwanza. Maana pia nina salamu nyingi huko za kutoka kwa wajomba huko. Wanasema ukifika bwana mpongeze dada, mwambie hongera kwa kupata mtoto.
Kila kitu majaliwa kupata nimebarikiwaga.
Na wamesisitiza, wamesema usiache kumtanguliza Mungu kwa hizi baraka anazokupa. Amekupa mtoto, amekupatia mume mzuri.
Nilimwomba Mungu nimpate kama yeye.
Na Mungu sio mchoyo, akakupatia. Kwa hiyo sisi kama kaka zako tunaomba utulie, usije ukaanza kuleta drama kwa shemeji.
Drama, drama, nishatemana nazo.
Ni muhimu ukatemana nazo kwa sababu tayari umeshakuwa mama. Sasa drama tena za nini? Lakini pia wajomba wa mtoto kuna majina wamependekeza, wakaniambia ukifika tu mwambie mama yake kwanza majina ambayo wajomba tumependekeza. Kwa hiyo jina la kwanza wakasema nikwambie mtoto aitwe John Bocco au Mkude Simba au Gwajima.
Lo.
Ndio tuliopendekeza sisi wajomba.
Wabaya sana.
Tumeangalia majina ambayo yamekaa Kiafrika. Alafu kitu kingine wajomba wamenisisitiza kabisa kwamba huyu mtoto jitahidi umpeleke Tanzania hata baada ya 40 ili watu wamuone. Sasa si unatujua sisi ndugu zako tukiwa tunahitaji jambo letu alafu ukaenda kinyume na tunavyotaka.
Choko choko ndo mambo mliozoea.
Basi wameniomba nikusisitize sana. Pia mama zao wadogo pia wameniambia bwana mwambie amlete mtoto huyo na sisi nao pia tumbebe. Nafikiri nao nawajua wale ukienda nao kinyume mambo yao ya mtandaoni.
Hawaishi ni maneno kama viroboto.
Unawajua vizuri. Hebu ninywe maji kidogo. Lakini dada, stori nyingine pia iliyopo huko nyumbani huko bwana ni kuhusu shemeji yetu kwamba
Kipi nimefanya kupendwa na yeye?
yes, ndio swali ambalo kila mtu anajiuliza huko nyumbani. Wewe hawakuulizi humo kwenye comments?
Wananiuliza kitu gani nampaga.
Hebu tuambie unampa nini huyu Mmarekani?
Tukiwaga wawili nampa burudani.
Basi itakuwa unampa burudani kweli kweli, kwa sababu tangu mmeanza kuwa pamoja hatujawahi kuona hata mmegombana.
Nyota zetu zinaendana.
Kwa kweli ongeleni sana. Lakini dada, huyu shemeji naye huyu ni mtu mkubwa, unataka kuniambia kwamba huwa hakutani na pisi zingine za Kimarekani labda ambazo na yeye anazitaka?
We don't want nobody, nobody else but me.
Basi shemeji ana msimamo jamani.
Sina budi nitulie nideke.
Deka mama, yani hapo umefika. Kwa sababu kama mwanaume anakujali alafu
Ananipenda mimi
kwa nini usitulie? Hebu nitajie sifa za shemeji ambazo hatuzijui, ukiachana na kwamba ni mchapakazi kiasi cha kwamba matunda yake mpaka yameonekana. Kingine tena
tena ana bidii.
hilo liko wazi. Kingine
Hapendi kuona sina raha niache.
sawa sawa, kingine
Hapendi kuona chozi langu my baby.
sasa, kwa nini uachane na mwanaume kama huyo?
I'm his wifey to be.
Vizuri, hebu mwambie kabisa kwamba hutomwacha.
Never, never, never gonna let you go.
Never. Shemeji. Yaani natamani hata ningekuwa najua Kiingereza nimwambie kwamba wewe oa huyu binti huyu, kwa sababu yeye tayari anafurahi kuwa mke wako. Hebu mwambie sasa kwa Kiingereza.
I can't deny I'm so happy to be a woman.
Yeah. Shem, tena na huyu dada yetu sio kwamba labda amekuja huku kukuchuna. Not money. Tell shame, tell shame.
Na kwako sitaji hela.
Yes. Sasa ole wake akuache. Tena kabla sijasahau. Shika hii. Hawezi kukusumbua huyu. Wewe si unajua namna ya kumtuliza mwanaume.
Nyumbani kwetu lazima limbwata.
Ndiyo hiyo sasa. Wewe si unajua tamaduni zetu.
Tamaduni zetu mwiko kutoa talaka.
Kazi kwako. Lakini swala lingine ambalo najua Watanzania lazima wakaniulize ni kwamba wewe unasemaje kuhusu Jux? Kwa sababu tulishuhudia mpo kwenye mahusiano mnapendana, baadaye mkaja kuachana. We ni nini uliona ambacho kikafanya ukamwacha Jux?
Kumbe muhuni
Okay, sababu nyingine.
bahili kama nini?
Sawa sawa. Na je, unafikiri labda unaweza ukaja kumpenda tena Jux kwa mara nyingine?
Moyo wangu hauna uwezo tena.
Hauna uwezo wa kumpenda Jux? Mimi naomba niwaache sasa nikaongee na Jux pia. Alafu dada pia Jux ametoa wimbo mwingine ambao inaonekana yeye hana tatizo na wewe na anakutakia kila laheri. Wewe una lipi lolote la kumwambia Jux kwa sasa?
Weni dume suruali kaa mbali nami, mbali nami.
Sawa dada. Shem, goodbye.